Acha kwanza nitoe dineti wanione. Ma TV online ziko tofauti. Mwe mnakuja kuharibisha mziki wa Burundi wa moja. Kuvumbua. Unavumbua nini? Tusemeshe ukweli. Unavumbua nini? Unamuoji nyimbo anatoka ku radio inaisha. Nazungumzia sio kusema anasema vibaya. Mimi napigia YouTube kwenye vipindi, lakini wajaribu wa download nyimbo ili zipigwe sasa, zipate power play. Cedric Bangi ana miaka moja na mama yangu, kwanza anamshinda mpaka leo yuko kwao, anaishi kwao, apangi.
Platform Show. Platform Show.
Nam, wapenzi watazamaji wa Platform Show. Ebane, naukaribisha ukifuata kipindi chako pendwa kabisa cha matangazo hii ya kiburudani. Ebane, mimi sina kitu ambacho nataka kupatia zaidi ya yale mautundu ambao unayapata kila siku na exclusive interview ambazo unaendelea kuzipata hapa Platform Show. Na wawezeshaji ni wengi, nyuma ya kamera unaye Classic Bilali na mambo mengine ya kwenye interview unayapata kupitia yeye, kipaji chake, akili zake. Na mgeni wangu hapa katika exclusive interview yetu ya leo ninaye BienFrema, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri, wanajaribu kujikongoja huku na kule, japo wanasema kwamba muziki wa Burundi haujaanza kulipa au haulipi, lakini wasanii wanajaribu kutoa kazi nzuri kuhakikisha mashabiki wao wana enjoy na kufurahi kwa kile ambacho wanakuwa wameletewa. E bana, BienFrema, karibu kwenye show.
Yop, yop. Nimeshafika.
Upo vizuri?
Niko sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
E bana, kabla haujaja kwenye interview ya leo, kitu gani ambacho ulikuwa unakifikiria ukifika hapa Platform Show utafanya kitu gani?
Nilikuwa najua tu kama nakuja kuongea kitu ambacho kinachonisibu na nahisi kwamba nitaongea mengi, na nitaka kwanza niambie wasanii wenzangu courage, mnafanya vizuri. Huyu mwaka 2020 umekuwa vizuri kwa wasanii wote, hawalali.
Hawalali.
Yep.
Hivi kuna msanii ambaye huwa anakutisha sana unapoona kazi zake? Huyu jamaa yani bona anakera tuseme. Sio kwamba anakukera kimaisha. Kimuziki yani nataka ule ushindani wa kimuziki zaidi.
Ndio wako wote, sisemi msanii mmoja.
Wote.
Mimi ni msanii, unajua msanii kwanza anapasha kuwe na wivu ndio utaendelea kimuziki. Kama una wivu basi unafeli. Mimi na wivu na kazi za wengine, nikiona msanii anafanya vizuri, wivu na mimi nataka nifanye kitu kizuri. Lakini cha kwanza mimi mbele ya kuongea nimesema kwanza nawapatia kwanza hongera wote, wanafanya vizuri sana. Hakuna cha mkubwa, hakuna cha mdogo. Wote wanajituma ili mtu awasupport. Na kikubwa zaidi naomba watangazaji wapige miziki yetu. Piga miziki yetu wao ndio watupatia biashara, ndio watupatia deal. Ukiplay muziki wa Burundi unauplay kabisa vizuri, tutapata deal kabisa, watajitoa wale wadhamini wa kutusupport. Yeah.
Na BienFrema bana, umebadilika kuhusiana hata na video na vitu vingine, maana video zako tumezizoea. Ile present huwa kuna kitu ambacho kina present, lakini sasa hivi unaona BienFrema amekuja na logo yake hivi.
Yeah.
Inaitwaje ile? Ni kampuni na management, label, ni kitu gani kile?
Ile ni MTR Classic, inasema ni kwenye nimezaliwa, ni logo yangu mimi. Mtakura. Na ile MTR Classic siwezi kuikosa kuiweka kwenye muziki wangu, ndio kwenye nimetoka. Sawa. Bo, mimi nilikuwa na watu ambao walikuwa wanataka kunikamata, nikaona ni matapeli. Nikaona ni watu ambao wenyewe hawana wivu na mimi, hawajivunii mimi. Wana ubaguzi, wana upendeleo, yani kila sifa zote mimi naweza nikasema hivyo. Kwa sababu hakuna gisi msanii mnapanga naye budget ya kufanya kazi, lakini hizo budget mnipanga za kufanya kazi zinaishia hapo, inakuwa ni maneno tu.
Yani
Lakini naonesha sasa nguvu zingine mnazipana kwa wengine. Lakini mimi nikasema poa, kwa sababu mimi ni mtu ambaye nimezoea kwa najituma mwenyewe, kwa sababu mimi ni msanii tena maskini. Sema acha kwanza nijitume mimi mwenyewe. Mungu sijakata tamaa, nitapata kunisupport. Kwa sababu leo naweza nikafanya vizuri, nitasapotiwa tu. Nitaka niombe watu, kama unajua uko manager, unataka kusupport muziki, kuwa clear, jiweke wazi na uoneshe kile kidogo, sio kuonesha ubaguzi. Msanii unaonesha kama msanii huyu unapendelea huyu unafanya, hapana. Sasa hicho kitu Kilituma mimi Freema kwa muziki mimi niko kwa sababu nafanya miaka mingi naimba. Sitaki kubaki narudia nyuma. Acha nifanye kile kadri na uwezo wangu. Kuanzia kwa shuka na hii Dusma uwezo wangu. Nashukuru Mungu ambao alinisapoti na wanazidi kunisapoti. Acha niseme kwanza Mheshimiwa Tusegera Plaza, Shabani, La Pirogue, watu wengi sana ambao wanasapoti Freema. Mungu awabariki.
E bani, Dusma ndio umekuja nayo na umetuambia kwamba tayari una logo yako sasa hivi ndio ina present kila kitu. Kwanza nitaka kujua kuna ni nyuma ya MTR, ndio ni MTR ni nyuma yako, nyuma huko kuna watu gani ambao wapo nyuma ya uongozi wako
Kwa sasa hamna.
kwa sasa hivi? Hamna, yani ni wewe kama wewe ndio CEO, wewe ndio kila kitu, wewe ndio manager.
Kila kitu. Yaani mimi kila kitu, njoo nikwambia, kwa leo muziki wangu wa kimaskini. Lakini najua kwamba ukisikia kimaskini utaikamata kivingine. Nafanya mwenyewe na nikifikiri nikifanya mwenyewe unaona kazi zinakuja ngumu sana. Zinafanya kazi zinakuwa kubwa. Lakini vizuri, wacha ni mimi nijiweke, mimi ni kama biashara najihusisha, ambao atatokea kunisupport vizuri na kutaka kutumikana na mimi nipo. Tutafanya kazi vizuri, lakini nataka niambie wasanii tuwe makini na kila mtu kuja kuambia tutakusupport, aweke budget yako akupandishe. Hii ni muda wa kupandisha, sio mimi Freema, nataka nione wengine wasanii tulitoka nao wamepanda zaidi. Leo natembelea hata V8, tembelea hata gari kubwa sana. Nijue kama ule msanii alisapotiwa. Hapana mtu akuja kuambia mimi nataka nikusupport, afa kuambia wewe mwenyewe ujitafutie hivi na hivi na hivi. Ukikuwa na manajere, inapasha manajere ajihukumue kila kitu. Wewe ni msanii, wewe unafika tu kutere. Sasa na ajue maana ya kuhuzisha muziki. Ajue maana ya kukusupport ili atafute pesa mwile muziki wako. Hicho kitu ndio kitu cha kwanza nataka niambie wasanii. Bo, tufanye sasa muziki, nahisi kwamba tutafanya tu kwa sababu kama nimetoa Dusma kuna zingine nyimbo ziko nyingi kwangu. Yeah.
Na tukiangalia upande wa video ni OFRC kama kawaida, na ni mtu ambao mmemzoeana naye muda mrefu.
Ndio.
Audio ni kwa nani?
Audio ni watu wawili. Ilikuwa ni Mr. Soul pamoja na anaitwa na Hot Mix.
Hot Mix wa wapi huyo?
Hot Mix atumikia Kamenge. Bo ni anafanya vizuri, ashafanyia hata na Rarijoy nyimbo yake ya mpya.
Hii ana ni gospel hii. Hii nyingine ametoa ina siku mbili tatu hapa.
Yeah, hii nyingine mpya. Ya hapa ya Hot.
Okay. Eh bani, shukrani sana zimwendee OFRC. Naona kidogo amekubadilisha Freema, amekupeleka kwenye mandhari kidogo tofauti na zile ambazo tumekuzoea Freema, unaona?
Ndio, unajua nikwambie OFRC ni tulianza mimi tangia 2013. Sasa nisema 2013 ndio mtu wa kwanza alikuwa akifanya video basi anajitahidi kwangu. Tunatoa video basi wase, hii video yako mimi alijitahidi kwangu. Leo hii tunapambana, lakini ni friend, ni rafiki yangu namlipa. Unasikia? Wengi wakisikia ati Freema na OFRC namlipa. Lakini kwa gesi namlipa mimi sio tofauti na kila wasanii. Yeah. So, lakini mimi kivyangu nasema namlipa na gisi mnavyomlipa mimi sio tofauti na kila msanii. Kwa sababu tulitoka naye mbali. Amenitoa, tumetoana. Kwa sababu kutokana na zile nguvu nimetumia kwa kupushi muziki yangu, na yeye akatoka pale. Na yeye kwa zile video amenifanyizia mimi nikatoka pale. Yaani amenipush tukapushiana.
Mlikuwa mnabebana.
Sasa nashukuru sana kwa hicho kitu kabisa. Yeah.
Na hivi Dusma ulitengenezea ile mandhari ni hapa pa Bujumbura au kuna sehemu ambapo mmetoka nje ya Bujumbura?
Ibo image za kwanza mwanzo hapa Bujumbura.
Hapa.
Za pili hapa hapa tu hapa hapa hapo town hapa Rohero.
Maeneo gani?
Ya pili tumepanda Gitega.
Na ile nani kwenye nani sehemu.
Ile fasi ya maua manini majardin manini ile majardin tulikuwa Gitega. Lakini bo na kama ilikuwa ni mtu nilikuwa naenda kuongea naye.
Na hii na idea kwenda Gitega, idea kwenda Gitega nani alitoa?
Sasa nikafana mwambie bwana, hiyo mtu alikuwa na agent, akamwambia mimi niko na shoot, akaniambia basi kuja mwe wote huku na team, mimi nitalipa nauli na hakuna shida, mimi niko tuna shida kuongea na wewe. Ndio tukaenda nikasema acha tufanye tu image kule juu unaniita, tukazipigia kule.
Okay. Na huyo mtu ilikuwa ni biashara au ilikuwa ni kawaida?
Ilikuwa ni deal tunaongea naye, najua mimi siwezi kaweka wazi, lakini ndio nakwambia kwa mimi najua kila kitu nikiamka na mkabidhi Mungu. Ilikuwa ni maongezi ya muziki. Ametukamata vizuri, tumekaa, akanambia kuhusu jinsi tunaweza kufanya muziki na tukamata vizuri kabisa. Na nihisi kwamba ile maongezi tunaongea na akatokea kunilipa kwa maongezi. Unasicho kitu. Na tukakuja akanilipia tena nauli kurudia.
Basi tukakuwa tumefanya image kule na huku, kabla Farisi kafanya video sasa kaitumike ulete tutoe. Yeah.
Na baada ya kutoa Dusma sasa hivi matokeo ambayo unayapata yako vipi? Ni mabaya au mazuri?
Nimependa. Nimependa kwa sababu kwa Dusma ni nyimbo ambayo inapigwa sana. Nimepigiwa simu na DG. Yaani nikisema DG, directeur wa radio Le Messager du radio Izere FM iko Rumonge. Akanambia hii nyimbo DG, hii nyimbo ni nzuri sana. Itapigwa hapa kwenye redio yetu kila siku. Na niko napata feedback ya nyimbo inapigwa kila siku. Hapa kwa habari za mpira, hapa kwa habari za nini inapigwa. Yaani inaonyesha gisi muziki ameupenda. Nilikuwa sijapata hizo simu, nikapata comment kwa wasanii wenzangu wakanambia na nyimbo iko fresh. Watangazaji hivi wa maredio wengi nimepata vipindi tofauti na kuitishiwa kwenda kufanya vipindi. Nimeshukuru kisa wamekapokea, lakini kangani mwanzo na kakota kuja bado kakingani masiku kama 3 2 hivyo. Na naomba tu watu wazidi kutu subscribe tu na kupandisha muziki, sio Freema tu. Naomba wasanii wote wanafanya vizuri. Kama si nimeanza nasema wasanii wote kwanza hongera. Wawapush, sio mimi, nataka nione wenzangu ili tusaidizane. Wale wakitoka watanipandisha na mimi nikitoka ndaita wengine tunasaidiana. Lakini nashukuru Mungu kazi ziko fresh.
Mbona challenge kidogo naona kama ni tofauti na challenge ambazo zilikuwepo kwa nyimbo zako za zamani. Maana challenge zilikuwa ulikuwa na posti sana nini akina dada walikuwa wanajaribu kupush nini na nini, lakini Dusma naona kama
Hapana, ni mwanzo. Nikwambia nikingali mpya. Niko na video kama 10 za challenge si ya post. Na wasanii wenzangu kina Bright Acapella, wakina Big Fizzo, niko nayo.
Kuna subiri nini sasa? Nasubiri nini sasa?
Sasa si ya posti, na kama ulifuata status yangu nasema thanks Big Fizzo. Yaani njoo mtu wa kwanza amenitumia ka video kwenye gari yake. Lakini nikafurahi. Sasa si ya post. Uzito wa nyimbo wengine wasanii ndio wanauona. Lakini mtangazaji hawezi ona mzito wa muziki wa wimbo. Nataka niombe kwanza kitu kimoja kwa watangazaji wa maredio. Please, kama mnanisikia nasema hiki kitu hapa kwa platform. Msanii anakuja na launch nyimbo yake, anaipush ku radio yako. Anaifanyia media tour, unamuoji. Nyimbo anatoka ku radio inaisha. Au iplay tena. Inakuwa ni nini? Tunafeli wapi pale usipopiga tena ile nyimbo?
Lakini subiri, subiri Freema, subiri.
Kwenye kipindi hata akitoka, subiri, hata akitoka anashindwa kuacha, anaipiga kwenye ile playlist ya radio. Nyimbo maki wanaipigia YouTube, si kicho kitu, wanapigia YouTube nyimbo. Unashindwa kudownload ili uipigie Warundi waipende.
Yaani unataka kuniambia kwamba nani radio wanapigia nyimbo YouTube, hawana kwenye mashini zao pale nyimbo.
Hawana kwenye mashini zao, wanapiga zile zenye wako nazo. Kwa nini nyimbo ndio kwenye wanafeli, wanasahau kama wasanii wote wanatakia kutoka. Unajua hicho kitu? Nazungumzia sio kusema anasema vibaya. Mimi napigia YouTube kwenye vipindi, lakini wajaribu wa download nyimbo ili zipigwe sasa. Zipate power play, zipigwe sana.
Lakini mbona radio wao zina utaratibu sababu kwenye upande wa radio kuna waga utaratibu wa nyimbo zikiingia kwenye nani, kwenye zile playlist zao ni nyimbo ambazo ziko kwenye rotation. Unaona rotation yani ni aina fulani ya tuseme ni makubaliano baina ya msanii na au tuseme management na radio kuhusiana na msanii huwa anatoa malipo au management inatoa malipo fulani kiasi fulani ili nyimbo zake ingie kwenye rotation pale, inakuwa inapigwa baada ya dakika fulani au saa fulani au siku fulani.
Asante. Asante. Sasa kama una management napo, nikuulize wewe.
Kama hauna management, wewe msanii ndio unatakiwa uende pale kwa radio uangalie.
Vodafone acha muziki? Hapana. Sasa mimi wakati natoka ku radio naenda kufanya mission, naacha nyimbo pale. Nyimbo deja ukiniambia na nyimbo yako ni iko hapa tunaifanyia mendo, kwa sababu nyimbo ibaki pale, panakosa nini? Mimi ni ule mtu kama kufuata kile kipindi nimefanya. Sasa taka sikile nyimbo tena jioni. Sasa. Lakini radio nyingi zinatumika. Naomba hicho kitu akifanyie kazi. Na mimi najitetea na natetea na wengine wasanii. Yapo. Na kingine kitu kiko hapa ni nini? Kuna maswali zilipitikana hapa sana
Yapi hayo?
ya ma DJs.
Kwani wewe hauchezi na ma DJ?
Ma DJs hawana kosa.
Hawana kosa. Wanacheza nyimbo zako lakini.
Hawana kosa. Acha nikwambie.
Tuende kwanza kwa wanacheza nyimbo zako, wanacheza.
Wanacheza wamoja wamoja. Yeah.
Okay, twende sasa, endelea.
Wamoja wamoja wanacheza. Sasa na DJs hawezi cheza Freema wakati hajapata power ya Freema kwenye radio.
Yaani kwa nataka kusema kwamba radio ndio aanze kwanza wacheze nyimbo afu ma DJ na wenyewe ndio waje.
Ndio. Sasa mimi naenda kutangaza, nafaa media tu, ile media zone ya nini?
Ili unani utangaze nyimbo yako kama umetoa nyimbo mpya, watu waipokee.
Watu waipokee. Simu zipigwe, nyimbo iko poa. Nimefanya media ya kwanza kwenye RFM, watu wamepokea vizuri. Wakapenda muziki. Pana tunafeli wapi? Sasa muziki, musician anafanya muziki, anakuja anafanya media tu kwako, muziki usiupushi. Unaacha kupiga ule muziki wangu wa sasa, unapiga wa zamani. Una promote tena ule mwingine msanii wako. Tunafeli wapi? Watangazaji wana wasanii wao, tuongee ukweli.
Watangazaji
Wana wasanii wao. Mimi nasema Freema.
ila mimi sina msanii.
Mimi nishazoea kusema, nahisi kwamba nisema muziki wangu ni wa kimaskini, lakini ipo siku nitakuwa tajiri. Ndio maana naongea kama maskini. Sisi wa maskini wanatunyanyasa.
Nyinyi wa maskini wanawanyanyasa
Wanatunyanyasa. Wana play wale wenyewe wanatumikisha kwenye mashow. Na hiki kitu nakisema nafunguka. Yaani una play yule mtu wako wa karibu ili ukipata show unamwambia njoo niko na show. Na njoo ni support. Lakini Freema nataka mimi nitoke ama wasanii wengine watoke. Unabana miziki yangu una play ule ule mtie juu. Tuliona wasanii walitia juu leo mpaka leo, lakini kwenye jina zangu mimi nina jina yangu hawana hata kisusu, Birimana hawajui.
hapa pa town.
Hata nje za hapa hapa, tukiingia Tanzania, tukiingia Kongo, tukiingia Rwanda, tukiingia Kampala hawajui. Lakini unakutana unataka kumpush ule mtu hapa Buja sana, aonekane mtu mkubwa sana. Lakini tukifika kwenye show tunawapiga chini. Kwa sababu gani? Tuna majina zetu za zamani. Sasa inatuuma sisi wa maskini kutunyanyasa, mnapiga wale watu wenu wa karibu. Sasa hii SMS naiongea. Kuna wasanii mimi kama naongea kitu, kuna mimi niliwahi toa machozi, kuna msanii mmoja tulikutana naye wa Masoja Hero Hero. Nimetoa nao nyimbo inaitwa Jirani Wangu Wewe. Unaona ile? Wao jamaa waliniambiaga, niwaambiaga vipi wazee, mbona kimya? Freema, sisi tumeteseka sana. Tuliona kutoa muziki wanatunyanyasa, tunapiga miziki hazipigwi nini, wanapiga wale wale. Tukaamua kukata tamaa tukaacha. Nikatoa machozi mimi. Nikamwambia kwa nini? Mbona mimi napambana mpaka leo? Najua hizo zipo, lakini tupambane tu, ipo siku tutavuka. Leo kuona msanii anafanya kazi, anajitolea audio and video. Sikia hicho kitu, audio and video. Anatoa audio video. Lakini unashindwa kumsupport, kumpatia nguvu, umefanya kitu kikubwa. Ni wasanii wangapi wanatoa maaudio tu? Hawana uwezo wa video, lakini mule mwenye kuwa na uwezo wa video unashindwa kumsupport. Unaenda kusupport yule mtu mwenye kuwa na audio. Unamsupport, unamfanya brand sana kubwa sana.
Na nyinyi wa maaudio si nani mtafute TV.
TV, bo, zima TV tunapozifa. Aha, asante. Leo nitaongea sana. TV online. Acha kwanza nitoe dineti wanione. Ma TV online ziko tofauti. Mwe mnakuja kuharibisha mziki wa Burundi wa moja na wengine wanaujenga. Nasema kwa nini? Wewe unapenda muziki wa Burundi usonge mbele, lakini wewe wenye TV online umoja unataka muziki wa Burundi urudi nyuma tena. Naongea kikitu, mnaharibu muziki wa Burundi wa moja. Ile terme yenye mko mnasemesha watu kila siku eti kuvumbua. Unavumbua nini? Tusemeshe ukweli. Unavumbua nini? Msanii unataka kumbrand wewe wa kwenu apande juu awe star. Mbrand mseme benye hana.
Tukaseme wenyewe hamna ndugu yangu.
Mfano huyo nakwambia sasa kubrand, unafikiri wa Tanzania wana nini? Unaona wanawapandisha, wanawaambia anamiliki mamilioni, ana nini? Asli anatumia nini? Hapana, hawana kitu wale.
Hawana kitu.
Hawana wale juu ya majina zao wanawafanyia video za kubwa, wa producer wanataka kutoka, sio video wanalipa pesa. Kuna wa producer anakuja anakuambia video, mimi nataka nikufanyie video kali juu utoke we star. Lakini nikienda kwenye media anapiga shati karvati anakuambia mimi nimefanya video ya milioni 6, milioni 50. Utabisha.
Au tabishi.
Sasa Diamond ule, na mfano nakupatia kidogo hapo hapo karibu. Diamond aje Burundi. Anasema mimi nataka nifanye video na Bantu Boy. Watamuomba pesa.
Watataka kumfanyia Diamond star. Nataka nikwambishe swali. Watataka Diamond akasema mimi nataka tufanye na John Elart. John Elart atasema njoo tufanye baba. Na gharama atazifanya yeye. Njoo anataka nini? Jina. Sasa na ule Joshua kwa star. Sasa pigo kitu kinataka niseme, Tanzania ndio wanafanya. Mtu anafanya video kali, unaona unasema hii video ni kali. Bure kumbe. Lakini ukimuita hapa Burundi anakuomba milioni 50. Kwa nini usibrandi wasanii wa Burundi wakafanya vile? Wewe unakuja na kamera nimemvumbua, unafilmia mtoni, unafilmia kibambazi cha nyumba, unafilmia ghetto ya msanii anaishi. Afu unataka ule msanii wako kesho apate deal awe winner. Unataka msanii wako aitishwe wapi wakati ushamchafua?
Kwa hiyo nataka kwa mfano hivyo tuseme nataka nitumie tu neno samani, ile neno kuvumbua. Wamekukuta sehemu wanashuti ile sehemu mbaya mbaya tu, au na wewe wakushuti, lakini si unashutiwa na wewe.
Mimi hawanishuti. Wewe wananishuti.
Hakushuti wewe.
Bila kuja kunishuti mimi. Unakutana na kuja na filmie masahani, manini. No. Acha iwe vitu. Naongea kio kitu. DJ mnakula mwari wa DJ, mnakula mwari wa tanani. Kwanza tunajuia si pekee muziki wetu. Wewe unamvumbua msanii kama nini? Si usiseme msanii tumekuona. Umbrand msanii wako, mtu yuko diaspora, yuko nje ya nchi, aone muziki, aone muziki wako kama yuko poa. Uone kama ma subscribe ma views hazipandi. Huyu msanii anafanya vizuri, tunawapandisha. Lakini wewe unataka kwenda kumchafua. Unajibomolea kwa nyumba wewe mwenyewe. Alafu unataka msanii wa Burundi ngweti apigwe mpaka wapi?
Yaani unataka kusema kwamba online TV ni miongoni mwa vitu ambavyo au media ambazo zinachafua muziki wa Burundi, zinaushusha muziki wa Burundi sana, hazipandishi.
Ndio. Zinaoshusha sana.
Maana kuna wasanii ambao hampati nafasi kwenye vyombo vya habari, sio wote.
Asipandishi. Sio ndogo, sio wote ni ndogo zinajua nini muziki. Kuna mtu anakuita kama platform, si mniniita, simekuja, si tunafanya kipindi. Niko fresh. Sawa. Tunaongelea kuhusu kazi zangu nimetoa. Lakini kuna wengine huko wapi? Sawa, tutaonana. Naambia tutakuja saa ngapi anijibu, lakini ana pup.
Huyo anakuta siku umetoka bafuni.
Anakuja sasa. Sasa niambie hicho kitu. Unakuwa unataka we views tu za kipindi chako zipande, unataka subscribe zipande, ama unataka muziki wako. Fanya kipindi kizuri watu watakufuatilia tu. Fanya kipindi kizuri watu watakuja. Sio kutumikisha nguvu za kutaka kuonesha eti mwanamke msanii wa Burundi ni malaya za mara nne. Wasanii wa kike wanawatukana sana. Eti ana watoto 7, ni ukweli ushazaa watoto 10. Nini? Tunaenda wapi? Sasa tufanye muziki wetu mzuri, tuupambe maua, tuoneshe muziki kila mtu aupende. Jamani, mimi niko naangalia Amicale des Musiciens inatusaidia nini? Hakuna.
Si nasikia kwamba kuna kikao ambacho kinaandaliwa, mtaenda mwende
Kikao sikijui, wewe ndio umekuwa nakijua. Kikao ndio nakijua, mimi sikijui.
Yaani inaonekana nyinyi wasanii wamfuatilii mambo yenu.
Atufuatilie aje na wakati tuna masimu, wana masimu, tuna makundi, wakitupa tu kitu kukundi tutakiona. Hakuna hata tangazo. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Tupende muziki wa munyumba. Leo wasanii wako Burundi ni wadogo, wanahesabilika wenye magari, wanahesabilika wenye magari. Wenye wana magari wapo. Sasa maskini, acha nimshukuru kwanza Champagne. Ni mtu ambaye anajituma sana. Mazile fujo fujo tu anafanyaga, mimi watu wanamuelewa. Sawa? Wanajua Champagne anafanya nini. Kwa sababu ashaona kweli huku wanafunga, huku wanafunga, acha nifanye. Na Mungu anamsaidia leo, alimbariki, amepata gari na anafanya vizuri, anajituma sana kweli. Mungu ambariki. Nataka wasanii wajitume hivyo. Tuache unafiki. Unakutana leo unafiki ndio unajaa hapa kwenye koo za wasanii. Masterland Freema ametoa kitu hawezi kuposti. Unaona, lakini siku hata na nakupatia mfano.
Ni kweli hiyo ambayo unasema ni mfano au ni mfano?
Mfano ama ikawa kweli sijui. Freema anatoa nyimbo, Masterland uposti. Freema anatoa nyamanza, Freema mara nyingi sana fuata status yangu.
Ila wewe una posti zake. Unaona
Kuanzia kwa msanii wowote ule ananitumia, natia pale, napiga na comment. Kazi imeua sana. Lakini wewe msanii unashinda kutia comment kwa msanii mwenzako. Unahisi mimi nitakubeba power kama una power yako? Sasa unafiki ndio unajaa pale. Unakutana msanii unatoa njiwa, anaona umepiga video kali, anaona hii video umeshine nini, anashindwa kuweka comment.
Sasa kesho akitoa nyimbo anakutolea, anasahau ule urafiki, anakutafuta siku ile nyimbo yako akitoa yeye, anakutana kaliki alikutumia, bro, nisaidie bwana. Upendo gani huyu? Siku yani mimi nikikufa ndio atatia, inaonekana sasa mimi nikikufa sasa hivi atapiga pale rest in peace Freema. Kwa sababu nawatoka naenda nilikuwa nawasumbua. Sasa tuangalie mfano kidogo, nawapatia mifano mitatu. Christophe Matata alifanya miaka 30, miaka 26 iko Belgique. Miaka kwanza 10 naenda mbali, miaka 15 iko Belgique, Ubelgiki pale. Msanii mkubwa nani amjui Christophe Matata? Samantha, ile muziki yote alikuwa naimba. Lakini amekufa hapa Burundi, ana hata kipande, ana kisusu cha parcel. Cedric Bangi ana miaka moja na mama yangu. Kwanza anamshinda. Mpaka leo yuko kwao. Anaishi kwao, apangi hata nyumba ya 30 mili 40 mili apangi, eko kwao. Unahisi kwa nini tunafeli? Hakuna. Lakini siku Cedric Bangi ni yao.
Lakini nyumba ile ni yao lakini.
Lakini kwa niveau ya msanii kama Cedric Bangi angekuwa anaishi kwake. Kidum Kibido anaishi Kenya.
Ah, hiyo ni mtazamo.
Na kupatia mifano. Kidum Kibido anaishi Kenya anapanga. Miaka mingapi unamsikia Kidum wewe? Na anafanya vizuri sana, kolabo kubwa.
Lakini hapa huenda ana nyumba wewe huenda ufahamu hapa ana nyumba labda.
Sina hata nikwambie ana nyumba, una hiyo nyumba tukaenda sasa hivi nikikulipia nauli tuweze kunionyesha.
Ah, nakwambia kwa sababu unajua kuna watu ambao hawapendi kuweka mambo yao wazi.
Ah, boss sitaki kuingia kule, niko nakupatia mifano, lakini wale wakikufa kesho watasema vitu vyao yaragiza mateka yaririmbye indirimbo wishe yasauye vitu vya bingi sana.
Na
Sasa tuongee ukweli, Fariazi Big Fizzo ni msanii mkubwa sana, sawa. Leo hii anamiliki Bantu Boy, Mungu amembariki, sawa. Amefanya ofisi yake mu miaka mingi hapa alikuwa anaimba, leo anaifungua Bantu Boy.
Mingi sana.
Sasa ndio napatia mfano kidogo. Lolilo ndio msanii wa kwanza. Niko nakuendea ku pointi zote. Alianza kupanda ndege anaenda Ulaya. Bi Mama Twi anaipiga collab na mzungu mu video. Leo Lolilo yuko wapi? Anafungua Simba Gang. Msanii wa Simba Gang wake anafanya video hana hata chain, apendezi, avai nini. Tuache zikuita malebo, hatuna franga. Fanya lebo uko na pesa. Miko naongea kitu, mimi naongea ukweli, naongea pointi zote, lakini watanielewa vibaya.
Leo Freema naona
Fata nyimbo ya msanii wa Lolilo alitoa inaitwa kama nini sijui. Angalia video iko fresh. Video queen avai. Unavaa viatu, ana viatu. Piko image mwa msanii wa Lolilo akuvaa viatu. Hakuna sheni. Afu Lolilo ana msanii mkubwa anajiita Simba Gang. Unashindwa kumfanyizia lop, basi kwenda kumkodia nguo kwa konesere hapa town, wakina Oscari, wakina Tayaya, Aimable Tayaya na manguo, ni wasanii wenzake, anaweza kwenda kuwapiga msaada, wakampiga kampani ya kumvalisha msanii wake. Atishe, unajua maana ya lebo. Lebo msanii pasha apendeze. Wewe kwanza Simba Gang piga picha huko unamvalisha. Tuone kama Lolilo alijitolea kwa kumvalisha yule msanii wake. Amejitolea hata kwenye shuti, hakuna picha tushaona Lolilo eko anamvalisha hata kitu. Msanii amevaliwa, amefanya clip yake inaonekana clip inaenda kwa gharama za 100,000. Uko mkundi ya Simba Gang unafanya video ya 100,000 ama Pretara naye.
lakini ile video haiwezi ni yaani yule umeitaja ni ndogo sana.
Mfano, mimi napita zangu niko naongea point. Sawa? Tujijaribu kusema lebo, tujue maana ya lebo. Lebo Burundi ni moja.
Moja.
Bantu Boy ina ofisi.
Empire ipo, kuna empire.
Empire ipo lakini sinasema office. Ushanawahi kuniambia office ya Empire? Hawana office. Bantu Boy ina office. Tuongee kitu, ona mimi nataka tuongee ukweli. Bantu Boy hata sasa hivi wana office. Tukienda sasa hivi ni twende tuona office ya Bantu Boy. Empire wana kwao, wanaishi tu kwao. Wanatoka wanaenda kufanya kwa Koli, The Magic muziki. Mimi niko nasema kuhusu lebo unakuita lebo. Hapa Burundi lebo ni moja na hiyo lebo inajitahidi tu ni Bantu Boy. Kwa sababu wasanii wao nao ni hivyo, kwa sababu unakutana msanii hajaji brand fresh, mimi wanajifichika sana tu. Na maisha ya kujifichika ni sawa kwa msanii. Unakutana zamani wasanii walikuwa wanaona TV sana mpaka saa 12 ndio wanatembea. Anafichika ile aibu, hawana franga. Sasa ndio naomba sasa sisi tunaomba bado wakutusupport, wakuwe tusupport.
Tunataka watu wa kutusupport, tutembelee kesho magari makubwa. Mimi na mingi vya kuongea sana, lakini naomba sana watangazaji.
Sawa, tumalize bana BienFrema. Hebu tutambulishe wimbo watu tujue watu wanaupata wapi na kwaje nini. Tuanze kidogo na akapela afu baadaye tutambulishe wimbo.
Egera hino nkwihegereze. Ibiguhanze byibagire. Hey, we wantwaye umutima unyobora unkura mu mwijima, nduwawe mu buzima kugeza mu buzima butaha. Mutima mutima mutima, inseko yawe ituma nisanga muri paradis. Oh, doucement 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 doucement, kumutima wanje, kumutima, uratera unyereka ko ari wewe. Yap yap, it's your boy. Nagomba nabwire yuko nyimbo Doucement unaweza ukaipata kwenye YouTube Young Channel, unaweza ukaandika Freema Boy ukaipata, ukaweka subscribe, comment yako. Mimi sitaki comment ukiniambia big up sana zaidi, niambie Freema endelea, fanya kizuri hiki, pandisha hapo, nimekosea hapa.
Umekosea hapa, umefanya kama hivi.
Sio niambie tu fresh na mimi nitakuwa na vimba bao nasema nimemaliza, lakini pasho niambie nifanye kitu kizuri zaidi, kwa sababu tunataka tufanye kitu kizuri sana. Na nahisi kwamba ukiona video najua utasema vizuri sana kama shabiki, kama unapenda muziki wa Burundi, kama unataka na mimi nifike kesho, hiyo jukumu ni lako. Share nyimbo yangu, elewesha watu, waambie kwamba nyimbo imetoka Dusuma ili tufanye vizuri.
Ya, shukran sana bana Freema kwa muda wako ambao umeutenga kwa ajili yetu, na Mungu kwanza akubariki kwa kazi yako hiyo ambayo umeachia.
Nashukuru sana, na mimi nashukuru platform. Ni watu ambao wanajituma sana. Nikiwa na mtangazaji hapa mwenye Sujaa Mvano unatumika sana, na hisi kwamba kizuri kiko mbele.
Asante.
Leo ni wewe, kesho ni wengine. Unafanya vizuri na Mungu atakubariki kwa kazi yako tu.
Asante.
Yeah.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, nadhani umeenjoy vya kutosha sana, umepata madini ambayo huwezi kuyapata sehemu yoyote ile hapa nchini Burundi. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya Platform Show, na nyuma ya kamera ninaye ndugu yangu mdogo wangu Classic Bilali, ndiye ambaye anayekupa vitu vikali na mambo mengine ambayo unaona kwenye interview. Bana, mwisho wa kipindi hiki hapa ni mwanzo wa kipindi kinachofuata. Kwa hiyo endelea kufuatilia Platform.
Platform Show. Platform Show.